Usitishwe na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Mheshimiwa Ndaisaba George Ruhoro, mbunge wa Ngara, sasa ulize swali lake.
Waziri wa Maji, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ndaisaba George Ruhoro, mbunge wa jimbo la Ngara mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Maji inatarajia kutekeleza mradi mkubwa wa maji Ngara mjini kwa gharama ya shilingi bilioni 41. Usanifu wa mradi huo umekamilika na unatarajiwa kuhudumia wananchi wapatao 170,678 waishio katika kata ya Ngara mjini, Kanazi, Kibimba, Nyamiaga na Murukulazo. Kwa sasa serikali inaendelea kutafuta fedha ili utekelezaji wa mradi huo uanze. Mheshimiwa Spika, kwa mpango wa muda mfupi wa kupunguza kero ya maji katika mji wa Ngara na viunga vyake, serikali katika mwaka huu wa fedha 23/24 imetenga kiasi cha fedha cha shilingi milioni 600. Kazi zitakazofanyika ni pamoja na uchimbaji wa visima viwili ambapo kisima kimoja kimekamilika, ujenzi wa tenki la ujazo wa lita 250,000 na ulazaji wa mtandao umbali wa kilomita 12 na ufungaji wa pampu mbili za kusukuma maji.
Mheshimiwa Ndaisaba George Ruhoro, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Naomba kwanza turekebishe taarifa kidogo. Jimbo la Ngara linaitwa jimbo la Ngara, sio jimbo la Ngara mjini. Naomba turekebishe taarifa. Nina maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa kwenye taarifa ya Mheshimiwa Naibu Waziri amekiri kwamba wananchi 170,000 wa Ngara mjini, Kanazi, Kibimba, Nyamiaga na Murukulazo hawana huduma ya maji. Je, na kwa kuwa visima viwili vya milioni 600 vinavyojengwa sasa haviwezi kutosheleza mahitaji ya maji ya wananchi wote hawa, je, serikali iko tayari kuanza kujenga mradi huu mkubwa wa bilioni 41 kwa kutumia mapato ya ndani yanayotoka serikalini wakati ikiendelea kutafuta fedha kutoka nje? Swali la kwanza. Swali la pili, hivi karibuni Mheshimiwa Waziri wa Maji alifika Ngara na kuahidi kumlipa Baraka Makobwe hela yake ya fidia shilingi milioni 104, ambaye bwana huyu ardhi yake imechukuliwa na Wizara ya Maji na eneo lake limejengwa tenki kubwa la maji, na huyu bwana hajalipwa kwa muda mrefu sana. Ni lini serikali italipa fedha ya bwana Baraka Makobwe?
Asante sana.
Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Waheshimiwa wabunge mnaozungumza na simu bungeni. Waheshimiwa wabunge mnaozungumza na simu bungeni. Katazo hili nimeshalirejea mara kadhaa. Waheshimiwa wabunge, msizungumze na simu bungeni. Heshimuni sehemu yenu ya kufanyia kazi. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Ndaisaba mbunge wa Ngara kama ifuatavyo. Kuweza kutumia mapato ya ndani kuanza mradi wa bilioni 41. Mheshimiwa mbunge, ushauri umepokewa kwa sababu tumekuwa tukifanya hivi kwenye miradi mingi, naamini na hili nalo tutalitupia jicho la ziada. Katika kulipa fidia, Mheshimiwa mbunge, ahadi ni deni, kwa sababu Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ameweza kuahidi, ni kuhakikishie huyu mwananchi atalipwa fidia kadiri ambavyo inatakikana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge.
Usitishwe na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.